Sisi twaswali tarawehe. Kabla ya hapo Mtume alikuwa na rakaa zake 11, usiswali siku zote. Mtume alikuwa na rakaa zake 11 Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani, alikiziswali yeye. Wakaya wanamfahamu kwamba hizi rakaa 11, tatu ni witri, hubaki ngapi? 8. Sisi tuswali 8 tarawehe, basi swalini siku zote. Mtume alikuwa hajaswali Ramadhani tu, ukiwa mkweli alikuwa na rakaa zake 11 siku zote, Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani. Tatu za witri, hubakia 8, akiswali rakaa 8. Lakini hatuko katika sasa tuswali 8 au 20, sisi tuko katika kuweka ukweli. Ilipoingia Ramadhani, Mtume siku ya kwanza alikuwa msikitini kaswali, masahaba wakamuona. Siku ya pili alipokuja, masahaba wakawa wakamfuata. Siku ya tatu alipokuja, msikiti ukawa hauna nafasi. Siku ya tatu Mtume akaondoka, hakuswali tena, hakuswali tena. Tukiyachukulia masala kinamna hiyo, tutakosa mengi. Ikiwa wewe hutaki kuswali tarawih ila raka 8, basi Mtume aliswali siku tatu tu Ramadhani, na wewe swali tatu tu kisa basi nenda zako kamalize nyumbani. Sio. Mtume aliswali siku ya kwanza peke yake, siku ya pili ikapata watu, siku ya tatu wakazidi watu, Mtume kaondoka kuogopea isije ikawa itakuwa ni lazima. Na Mtume ni karimu, ni rahim, atupenda, hataki sisi tupate shida. Akaona isije ikawa itakuwa ni faradhi, akaondoka. Sasa ikawa yaswaliwa, watu wakaenda wakawa waswali peke yao peke yao, mpaka Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akamtukua Ubay bin Kabi, akamwambia wewe waswalishe hawa. Akawawekea imamu Sayyidina Umar kuwaswalisha watu, wakawa waswali rakaa 20. Hii ndio tarikhi tuifahamu vizuri. Wakawa waswali rakaa 20. Wakati huo Sayyidina Umar mwenyewe huko, Sayyidina Uthmani huko, Sayyidina Ali huko, Sayyidina Bakari pia alikuwa shakufa, Sayyidina Abdullah ibn Abbas huko, Sayyidina Zubairi, Sayyidina Ibn Mas'ud, yani maswahaba hawana idadi. Wakaona kitendo cha Sayyidina Umar kumweka imamu na akamwambia awaswalishe watu rakaa 20, na wote waona na hakuna alopinga. Kisheria ikawa ni ijmaa, ni ijmaa imepita hii. Isitoshe, Sayyidina Ali kapiga jicho kawaona wanawake kwa mbali wamekuwa kuswali nao, hawana mikrofoni hizi sauti. Akamtukua Tamim Dari akamwambia wewe nenda kawaswalishe wanawake. Zote hizo ni zizushi zimezuka wakati Mtume hazikuweko. Sasa mtu atuambie ni bid'a. Sayyidina Ali akamtoa Tamim Dari, nenda kule kwa wanawake kawaswalishe, na huku umewekwa Ubay bin Kabi kwa amri Sayyidina Umar awaswalisha watu raka 20. Hata mara moja Sayyidina Umar kapita kawaona, akasema neno lake ambalo kwamba halinasahaulika maisha, ni'matul bid'a, bid'a nzuri, hakuna neema ya bid'a kama hii. Kisa mtu atuambia kullu bid'atin dhalala. Soma bwana, naam, iko bid'a dhalala. Bid'a ikikhalifu dini ni dhalala, lakini dini imewafiki dini si dhalala. Haya ndio yalikuwa Ramadhani. Sasa watu wa Maka walipokuwa wao swali 20, walikiswali raka 4 4 mara 5, 4 na 4 na 4 na 4 16 na 4 20.
Kila raka nne walikipumzika, ndio ikaitwa tarawih, tarwiha, kupata raha. Wakisha kuswali raka nne walikiketi pale pale haram, wakazungumza, wakatoa habari hizi, wengine wakaenda nyumbani wakajadidisha udhu, kisa wakarudi wakaswali nne. Wakisha kuswali nne yule yule kukakaliwa mazungumzo, wenda nyumbani, watokao, kisa wakarudi mpaka zikatimia rakaa 20. Haya yote hayakuwekwa na Mtume, lakini walioweka nani? Ni khulafai rashidina, makhalifa wa Mtume. Na Mtume tuambia tufuate mwendo wa makhalifa, si bid'a. Sasa kwetu huku hakuna Alkaaba, hakuna Madina, hakuna chochote. Sisi uswali kila raka mbili fadhlun min Allah, au tukaita dua fupi au zote hizi ni zitu zizuri, ni zitu zizuri. Wama raahu muslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, chochote Waislamu walichokiona ni kizuri na kwa Mungu ni kizuri. Hii ndio ilmu lhali. Masala ya swala tarawehe, sisi twasema wazi, mwenye kuswali raka 20 kapata sunna aliyoiweka Sayyidina Umar bin Khattab na masahaba wote wakaikubali, na mpaka yeye huko huko Makka kuswali raka 20. Sasa mtu ameswali 8, hatutamwambia hazikusihi. Sawa, umeswali 8, lakini kwa nini wewe wataka na watu wote lazima waswali 8 mathalan? Kwa nini? Swali hata 3, swali